Mtazamaji, tuangazie taarifa kuhusiana na Pasaka ambapo Wakristo kote nchini waliadhimisha mateso na kifo cha Yesu Kristo msalabani. Wakatoliki walishiriki katika njia ya msalaba inayorejelea saa za mwisho za safari ya Yesu hadi kusulubiwa. Kanisa linatoa wito kwa uongozi wa nchi kupatana na Wakenya ambao wanahisi hawafanyi vya kutosha na kuwaepusha na mateso yao. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Maelfu ya waumini wa Kikatoliki kote nchini waliadhimisha Ijumaa Kuu kwa shiriki katika njia ya msalaba na kukumbuka mateso aliyopitia Yesu Kristo aliposulubiwa. Kwenye jua kali waliubeba msalaba kama ishara ya kukumbuka alivyoteseka Yesu. Jijini Nairobi, Askofu Mkuu Philip Anyolo aliongoza mamia ya Wakatoliki katika njia ya msalaba ambapo walitafakari kuhusu uchungu na dhabihu ambayo Yesu alivumilia kwa ajili ya wanadamu. Anyolo alitoa ujumbe mzito kwa viongozi wa kisiasa akiwataka kuhudumu kwa uadilifu na kusikiliza mahitaji ya wananchi.
Kwa hivyo Kenyans and especially wanasiasa wetu, tunaomba kila siku msituonyeshe mfano wa uongozi wenu wa kisiasa katika vita na kubishana. Wakati tunavyoona wananchi wanateseka, wakati tunavyoona wananchi hawana mabarabara nzuri za kupitia, wakati tunavyoona wananchi hawana chakula, si ya kwamba tubishane kwa lolote ambayo tunawafanyia. Ni kwamba tukubaliane, tuunganike pamoja, tuweze kusaidiana, tusaidie wananchi wa Kenya wafaidike.
Tukiwa bado jijini Nairobi, Wakatoliki kutoka parokia ya Consolata Shrine ikiongozwa na Kasisi Joseph Mzito walitumia muda huo kutafakari safari yao ya siku 40 ya Kwaresma iliyoanza siku ya Jumatano ya Majivu na yenye sifa ya kufunga, kuomba na kutoa sadaka.
We pray that this Easter season may find us when we are reconciled with Him, when we are peaceful with one another, and when we look forward for prosperity for each and every one of us.
We were elected by Kenyans to serve them selflessly. Let us listen to Kenyans instead of governing ourselves. We can't govern ourselves, but we can actually serve Kenyans by dedicating selflessly to them.
Wakristo kutoka eneo la Pwani walikusanyika kama ilivyo ibada kukumbuka mateso aliyopitia Yesu Kristo aliposulubiwa. Mujibu wa Askofu Kivuva, licha ya Wakenya kukumbwa na matatizo mengi, msaada wao ungewasili kama ulivyotolewa kwa Yesu na Simon wa Sireni. Aidha, aliwaomba vijana kote nchini kuepuka kutumiwa vibaya kuungana na uhalifu ikiwemo magenge ya wezi.
Msikubali kutumiwa vibaya, msikubali kupewa hela muangamize nchi yetu, tupigane au tutupie magari. Juzi tumeona magari yameporwa, yamepigwa mawe. Hii haifai, hii haifai jamani. Kwa hivyo tunasukumwa na msukumo wetu kama Wakenya tuweze kufanya kazi na njia inayoleta maridhiano.
Na katika kaunti ya Kisumu, Padri Frederick Odhiambo aliongoza waumini katika njia ya msalaba. Vilevile aliwataka Wakenya kudumisha amani na umoja katika kipindi cha Pasaka na kuwahimiza Wakristo kuendelea kuombea nchi.
The development that we need to have in our country is where everyone coexists with one another.
Na Padri Vincent Marube wa Kanisa Katoliki la St. Peters mjini Elburgon, kaunti ya Nakuru, aliongoza waumini wa Katoliki katika msafara wa njia ya msalaba. Marube alitoa wito kwa viongozi kujitolea kwa ajili ya nchi na kulinda katiba ambayo ndiyo sheria kuu ya nchi. Jumaa Kuu, moja ya siku muhimu zaidi katika kalenda ya Kikristo, inaadhimisha mateso na kusulubiwa kwa Kristo pale Kalvari. Msafara huo kwa kawaida huwa na vituo 14, kila moja kikiwakilishwa wakati maalum mateso ya Yesu, kuanzia hukumu yake hadi kifo chake msalabani. Rose Wangoi, NTV.